Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, tumezipokea taarifa za Mukoko Tonombe Serge kutakiwa na matajiri wauza mafuta wa pale nchini Saudi Arabia, wakiwa wanamfukuzia tangu akiwa anaitumikia AS Vita pale nchini Congo, na inasemekana baada ya michezo miwili ambayo amecheza katika klabu ya Yanga, Waarabu hao wamefanya contact na wakala wa Mukoko Tonombe Serge. Sasa taarifa hii imekaaje? Yanga ilishuka uwanjani siku ya Jumapili katika mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mbeya City, huku kiungo wao fundi Mukoko Tonombe Serge akiwaponyoka Waarabu waliokuwa wakimuwinda kabla na kujiunga na chama hilo. Aidha, ufundi alioonyesha kiungo huyo kwenye mechi chache alizochezea Yanga imeelezwa ni hazina ambayo mabosi wa Jangwani wanapasa kuilinda, la sivyo anaweza kuwatoka, kwani anaonekana ni mchezaji mwenye kiwango cha kimataifa zaidi. Tuanze na ishu yake na Waarabu. Inaelezwa kiungo huyo aliyekuwa AS Vita amepishana na fuko la fedha baada ya klabu moja ya Saudi Arabia kumkosa kumnyakua akiwa tayari ameshamalizana na Yanga na kuja jijini Dar es Salaam. Meneja wa mchezaji huyo Nestor Mutuale amefichua klabu ya soka ya Al Nassr kutoka pale nchini Saudi Arabia ilitoa nchini Kongo ili kumuulizia Tonombe kwa nia ya kutaka kumnunua mkataba wake. Mutuale alizungumza na kusema Al Nassr ilikuwa inajua kiungo huyo ametolewa kwa mkopo kuja Yanga na kutaka kununua mkataba wake wakiweka mezani kiasi cha dola 100,000 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi milioni 230 za Kitanzania. Hii ni mara ya pili wanakuja kumtaka Mukoko, lakini mara ya kwanza walikuja wakati wa ugonjwa wa COVID-19 umechangamka, wakasema watarudi, lakini sasa wamechelewa kwani Mukoko tayari ameshajiunga na Yanga, alieleza Mutuale. Kiasi hicho cha fedha ambacho Al Nassr walikitenga kwa Tonombe ndio kiasi ambacho matajiri wa Yanga GSM walikitumia kuwasajili kiungo huyo pamoja na winga Tuisila Kisinda mapema mwezi uliopita. Yanga ikinunua mikataba yao ndani ya AS Vita pamoja na Union Maniema. Yanga ikiwasainisha mikataba ya miaka miwili kila mmoja ambayo itafika tamati Julai mwaka 2022. Mutuale alisema kama Yanga ingechelewa kidogo kumsajili Tonombe, Vita isingekubali kuwauzia kiungo huyo na wangekimbilia haraka kufanya biashara na Al Nassr. Vita sasa inaangalia sana fedha, sidhani kama wangekubali kuwauzia Yanga kama hawa Al Nassr wangefika mapema. Yanga ni kama bahati kwao kupata nyota hao wawili. Naye meneja wa Vita Diba Ilunga amethibitisha taarifa hizo akisema tayari walishawapa majibu Al Nassr, wakawaambia Tonombe sasa ni mali ya Yanga na wawasiliane na mabosi wa klabu hiyo. Ilunga alisema kwa sasa kikosi chao kipo katika kambi ya maandalizi ya msimu wao, huku kocha wao Florent Ibenge akiendelea na kazi ya kutafuta mrithi wa Tonombe, na mmoja kati ya wanaojaribiwa ni nahodha wa zamani wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi. Ni kweli na hao Al Nassr walikuja, lakini walichelewa wenyewe, hawakutaka kumaliza mambo haraka. Walipokuja Yanga, rais wa klabu akafanya biashara, alisema Ilunga na kuongeza, timu yetu sasa ipo kambini nje kidogo ya Kinshasa. Kocha wetu anaendelea kutengeneza timu na wapo pia wachezaji wanaangaliwa, kama tutaona wanaweza kutusaidia. Yupo yule aliyekuwa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi. Lakini pia Mwalimu Kashasha naye aliweza kutoa maoni yake. Hakuna kiongozi wa Yanga aliyepatikana kueleza kama watakuwa radhi kumwachia kiungo huyo na kama Waarabu watawafuata ili wambebe, kwani simu zao zilikuwa zikiita tu bila majibu. Lakini mchambuzi maarufu wa soka nchini Mwalimu Alex Kashasha amemchambua Tonombe na kudai Yanga imepata jembe na lazima walichunge ili asiwatoroke. Kashasha alisema kwa mechi chache alizomuona ni mchezaji ambaye ni fundi kwenye kiungo cha ukabaji, akiwa na uwezo wa kumiliki mpira na mwenye jicho la kupiga pasi hatarishi sambamba na kujiamini, akiwa na umbo linalombeba mbele ya viungo wengi. Kisha Mwalimu Kashasha akaendelea kwa kusema hata kama ni ngumu kumpima kwa sasa, kwani amejiunga na timu ambayo hajazoeana na wenzake, lakini kiufundi jamaa yuko vizuri na ni fundi kweli kweli.
kwani ana first touch, yupo makini, ana nguvu, ana urefu na unamsaidia sana, lakini pia anajiamini sana na anajua anachokifanya uwanjani, aliongeza Mwalimu Kashasha. Lakini pia alisema kwa sasa inamsumbua kwa vile ni mara ya kwanza kucheza soka Tanzania, ni lazima asome utamaduni wa Yanga, ila akizoea atasumbua. Niseme tu Yanga imepata jembe la maana, lazima umwangalie kwani anajua anachokifanya uwanjani. Kashasha alisema kutaka kujua Tonombe ni balaa akizoeana na wachezaji wenzake ni aina ya pasi alizokuwa akizipiga kwa Kisinda anayemjulia tangu akicheza naye AS Vita, huku akisisitiza jamani, moja kati ya viungo bora barani Afrika. Yes, ebana, hayo ndo alikuwa maoni ya mchambuzi maarufu wa michezo Mwalimu Alex Kashasha akimzungumzia Mukoko Tonombe Serge ambaye tetesi zimeweza kufika mezani na kuangalia jinsi gani ambavyo klabu ya Al Nassr ya pale nchini Saudi Arabia wameweza kuweka ofa nono mezani kwa ajili ya kununua mkataba wa Mukoko Tonombe Serge. Lakini sakata lake kama walivyoweza kusikia kwa umakini zaidi, wameweza kwenda AS Vita Club ambao walifanya naye mazungumzo kabla ya kuingia kwa gonjwa hatari la virusi vya ugonjwa wa corona, lakini wakashindwa kuelewana ama walishindwa kumalizana. Hatimaye Yanga wakaingia kati na wao wakaweka mzigo mezani, na rais wa timu ile Bibie Kazadi aliweza kuelewana na mkurugenzi wa GSM ndugu Hersi Said na wakaweza kumalizana. Hatimaye Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda ni nyota ambao wanamilikiwa kihalali na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa miaka miwili inayokuja. Kwa hiyo so far ni taarifa ambayo pengine Al Nassr wangewahi mapema ingekuwa ni tetesi na taarifa tu ambazo zilikuwa zina ukweli wowote kwa upande wa Yanga, lakini tayari Yanga wamekwisha kulimaliza swala hilo, na pengine kama Al Nassr wanataka kuja kumfata Mukoko Tonombe Serge, sasa inabidi wakae mezani na uongozi wa Yanga kwa udhamini wa mkubwa wa GSM waweze kutizama wataweka kiasi gani, kwa sababu kiasi ambacho walitaka kukiweka kule ASV cha dola 100,000 za Kimarekani ndio kiasi ambacho Yanga walikitoa kwa ajili ya kusajili nyota hawa wawili ambao wanatumika katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo biashara kama tunavyofahamu kuna ile buyout clause, yani kipengele cha mchezaji kununua mkataba wake kwa kutokana na dau ambalo litakuwa limeainishwa kwenye mkataba wa mchezaji. Kwa hiyo njia pekee ambayo Al Nassr wanaweza kumpata Mukoko Tonombe Serge ni kwenda kwenye kufanya buyout clause, yani Mukoko aununue mkataba wake na Yanga alafu aondoke kama mchezaji huru na kwenda kujiunga na Al Nassr. Otherwise itakuwa ni ngumu sana, au wakae mezani na Yanga waweze kufanya biashara, wakubaliane dau la usajili, kisha Yanga wawaruhusu kwa kumuuzia Mukoko Tonombe Serge kwenda Al Nassr na wao walipe kiasi cha fedha ambacho watakuwa wamekubaliana. Lakini kama sio hivyo, hizo ndo njia mbili tu pekee ambazo Mukoko anaweza kuondoka katika klabu ya Yanga, au wasubirie mkataba wake uweze kumalizika Julai mwaka 2022, na hapo ataweza kumchukua kama mchezaji huru na ataweza kwenda kwenye klabu hiyo ambayo atakuwa amefikia nayo makubaliano. Kwa hiyo hii ndo situation ya Mukoko Tonombe Serge. Najua utakuwa umekutana na story hii katika gazeti la Mwanaspoti siku ya leo Jumatatu, na pia utakuwa umeipitia kiundani zaidi, lakini pia utakuwa haujaelewa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeelezwa kwenye story ile, na mimi nikaona niingie chimbo kidogo na kutafuta undani wa story hii na ukweli wa story hii kuanzia chanzo chake mpaka pale ambapo story ilikuwa imefikia. Lakini haina haja ya wanayanga kuwa na hofu kutokana na uhalisia ambao nimeweza kuuelezea na jinsi ambavyo deal ilikuwa inatarajiwa. Ingekuwa na hofu kubwa endapo bado dirisha la usajili lingekuwa halijafungwa, lakini pia ingekuwa na hofu kubwa endapo nyota huyu bado hajasaini mkataba rasmi wa kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kitu ambacho kimethibitishwa tofauti na tetesi ambazo zilikuwa zinaranda kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba nyota hawa wawili wamenunuliwa permanent na klabu ya soka ya Yanga, tofauti na taarifa na tetesi ambazo zilikuwa hazina uthibitisho kwamba nyota hawa wako kwa mkopo wakitumika katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hivyo ndio maana taarifa hizi zimekuja, na Al Nassr wangekuwa nyota hao wako kwa mkopo ndani ya Yanga, Al Nassr wangemalizana na AS Vita kwa kulipa hicho kiasi cha kununua mkataba, na nyota hawa pengine wangemaliza msimu wao wa mkopo labda miezi 6 ama mwaka mmoja kama walivyokubaliana, basi wangeweza kwenda kujiunga na Al Nassr. Lakini haikuwa hivyo, na AS Vita wamefanya biashara na Yanga permanent deal, na Yanga wamewachukua nyota hawa kwa mkataba wa miaka miwili. Kwa hivyo mimi sina la ziada la kuongeza kwenye story hii ya Mukoko Tonombe Serge. Sana tu nipe mawazo yako.
Kutokana na uwezo ambao ameuonesha kwenye mechi hizi mbili za mashindano ambazo ameichezea Yanga, lakini pia tetesi na taarifa, unahisi ofa ikija sasa kutoka kwa Wasaudia wachimba visima vya mafuta katika klabu ya Yanga, unahisi ni sahihi kwa Yanga kupokea ofa hiyo na kumwachia Mukoko Serge Tonombe aweze kuondoka katika klabu yao na kwenda Al Nassr?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.